Katika hii aya ya 41 na 42 Allah subhanahu wa ta'ala aeleza kejeli na istihza walizokuwa wakizifanya washirikina dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili ni jambo ambalo lipo mpaka leo kwa watu wa batil, huwadharau watu wa haki wakawaona si chochote, pamoja na kuwa yule aliyebeba haki ana hujja, pengine ana dalili zenye nguvu katika kuivunja ile batil, lakini pamoja na hayo ukawaona wamdharau, wamuona si chochote yule. Na kwa kweli kama ingelikuwa watu waamiliana kiasi hivyo, basi wale watu wa batil ndio wafaa wachekwe, kwa sababu hawana hoja aina yote ya maana. Lakini eti washirikina wa Kiquraish, Allah asema wa idha raauka, wanapokuona wewe, wamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam apita, in yattakhidhunaka illa huzwa, kwa wamchukulia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni kitu cha kufanywa istihzai, kuwa si chochote huyu, ni dhihaka tu hizi. Huyu mtu kama wanavyosema kwa lugha ya Kiingereza, huyu joka tu, hana chochote huyu. In yattakhidhunaka illa huzwa, kwa wakawa wamdharau Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanapomuona wachukulia ni kitu cha kufanyiwa mzaha tu, mbele yao si chochote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa wanapomkabili Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa wanamkadhibisha, sakhiru minka qailina ala sabili istihza wal inkar, kisha wasema katika njia ya kufanya istihza, ahadha alladhi ba'atha Allahu rasula, kwa huyu ndiye ambaye antumilizwa mtume kwetu sisi, yani hakuonekana mwingine ni huyu, huyu ndio mtume huyu. Na leo yatumika maneno kama haya haya na watu wa batil dhidi ya watu wa haki, kwa kuwabeza na kuwadharau. Kisha wasema in kada la yudhilluna an alihatina laula an sabarna alaiha, yani huyu alikuwa akaribia kutufanya sisi tuache kuabudu wale tuliokuwa tukiwaabudu, angetupoteza huyu. In kada la yudhilluna, alikaribia kutupoteza huyu kwa zile hoja anazozitoa, karibu tumkubalie. Laula an sabarna alaiha, an laula an sabarna ala ibadatiha la sarafana anha bihujajihi wa barahinihi. Tazama ujinga aliokuwa nao. Lau kama tukufanya subra sisi kuabudu wa masanamu, basi huyu bwana alikuwa akaribia kutufanya tuwawache kwa zile hoja za nguvu alizokuwa nazo. Ana hoja huyu, maneno yake yana dalili za nguvu, lakini sisi tumefaulu katika kusubiri. Yani wajisifu kwa ile kuwa na subra katika batil walikuwa nayo. Allah asema wasawfa ya'lamuna hina yarawna al'adhaba man adallu sabila, watakuja kujua huko watakapoiona adhabu katika makaburi yao, na watakapoiona adhabu kesho siku ya kiyama, ni nani aliyepotea njia, ni wao ama ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watajua siku hiyo nani aliyepotea. Kwa hili ni jambo ambalo lipo kwa watu wa batil katika kila zama, kuwadharau watu wa haki na kuwaona si chochote na kujivuna kwa subra waliokuwa nao juu ya batil waliokuwa nayo. Sasa wewe mtu wa haki washindwa kusubiri katika haki Allah aliyokujalia huko ndani yake. Ikiwa watu wa batil waweza kusubiria batil yao, kwa nini wewe mtu wa haki usiwe na subra na jalad katika ile haki ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa? Na wasikia watu wa batil, laula an sabarna alayhi, yani wajisifu kwa subra waliokuwa nao katika batil. Nasallallahu alaihi wasallam. Kuna mafunzo makubwa hapo ndani, kuwa anayeshikamana na haki basi ni aula zaidi awe na subra katika ile haki aliyokuwa nayo kuliko yule mtu wa batil kwa batili yake.